Ebana, time hii hapa nimekamata listi ya watoto 10 wa mastaa wanaopendwa zaidi kibongobongo. Right? So unataka kujua katika listi hii kuna mtoto wa star yupi na yupi? Tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakusanua. And by the way, listi imejaa. Noma sana, listi inapendeza. Hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na stori zote za burudani. Right, basi tudondoke katika listi yetu na tuanze na namba 10, then tuna drop down mdogo mdogo mpaka namba 1. Namba 10 bana imekamatwa na Krish Ndiku. Huyu ni mtoto wa Irene Uwoya ambaye amezaa na mcheza mpira maarufu sana kwa nyakati hizo ambaye right now ni marehemu Ndikumana, na jamaa alizaliwa Kigali, Rwanda. So Ndikumana ni Mnyarwanda huyu ambaye alifariki mwaka 2017. So Krish amebaki analelewa na mama yake mzazi pekee, yani Irene Uwoya, ambaye by the way kwa malezi yake watu wengi sana wamekuwa wakimnyoshia vidole Irene Uwoya kutokana na kumfanya huyu Krish kuwa ni mtoto wa mama sana yani. So wengi wameongea maneno mengi na nini vitu kaizo hapo. Hiyo ni kutokana na Krish kuonekana design kama analelewa katika mazingira fulani hivi ambayo anaweza akaja kuwa product ambayo sio katika jamii. Ebane, tuendelee na listi yetu. Okay? Basi tuenzetu tutazame namba 9. Namba 9 hapa tunakutana na Cookie La Princess, anajiita hivyo kupitia Instagram yake yenye followers 511. Huyu ni mtoto wa Aunty Ezekiel na Mose Iyobo ambaye of course tunafahamu right now Mose hayupo tena na Aunty, na Aunty kwa sasa amepata msanii wa muziki wa Bongo Flava bana. Hapa namzungumzia Kusa. So Aunty na Mose walifanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Cookie. Cookie bana, huyu naye pia ni moja kati ya watoto ambao wanapendwa sana kibongobongo. That's why utaona hata namba za followers pale Insta zipo juu kidogo, ana followers 511, lakini pia akaunti yake imechangamka, ana post kali nini, unyama mwingi, au sio bana? Okay, namba 8 imekwenda kwa Jaden the Greatest. Huyu ni mtoto wa muigizaji nguli kibongobongo, namzungumzia Ray Kigosi ambaye alizaa na Chuchu Hans. So Jaden the Greatest naye pia ni moja kati ya watoto ambao wanawekwa katika listi za watoto wenye mvuto, yani watoto wa mastaa wenye mvuto, basi Jaden yupo katika listi hii, lakini amekuwa akiwavutia wengi sana, ama wengi wamekuwa wakishangaa kutokana na staili ya unyoaji wa Jaden. Baba yake yeye ndo amependa bana mtoto wake awe ananyoa hivyo. So watu wamekuwa wakijiuliza hivi mtoto hata darasani zitakuwa zima kweli huyu? Yeah. Ama Ray Kigosi anaandaa mtoto wa aina gani hapo? Noma sana. Lakini huyo ni Jaden mwenye followers 2052 pale mjini Instagram. Okay. Mtoto wa saba ni mtoto wa Madi Ali, msanii maarufu sana wa muziki wa Bongo Flava kodi ya 255 Bongo, ambaye jina lake anaitwa Chonge D. Chonge bana, huyu yeye ni moja kati ya watoto maarufu sana, and of course ni mtoto ambaye anafananishwa sana na Maizumo, yani sura yake inafanana kinoma na Maizumo, and you can see hapa unaweza ukajionea mwenyewe namna ambavyo watoto hawa wanafanana. So Uncle Zumo na Madi Ali inabidi wakae meza moja bana, wajadiliane ni nani ameharibu kwa mwenzie. Noma sana. Chonge D kupitia Instagram yake ana followers zaidi ya 243,000 ambao wanafanya pia kuonekana kuwa ni moja kati ya watoto ambao wanapendwa sana kibongobongo. And of course Chonge D pamoja na Maizumo walishawahi kushirikishwa katika video ya Darasa, I mean ya Billnass na Roma Mkatoliki, Funga Geti. Pindi video ile inapoanza pale kuna watoto wawili ambao wanaonekana design kama mamafia fulani hivi, basi kuna Maizumo pale na Chonge D. So unaweza uka check pia video hiyo hapo na ukaona namna ambavyo watoto hawa wanafanana. That's why pia Darasa kaona watoto hawa awashirikishe wote wawili katika project yake. Right. Na wasita ni Maizumo sasa. Okay? Maizumo tunamfahamu bana, huyu ni mtoto wa Uncle Zumo ambaye Uncle Zumo anajihusisha na comedy, lakini pia Maizumo ni comedy na mama yake na Maizumo pia ni comedy. So ile familia ambayo huwa inaigiza sana na Maizumo, basi ujue wale ndio mama yake na baba yake. Noma sana, yani familia nzima ni comedy. So Maizumo kupitia Instagram yake ana followers 202,000, lakini pia ni mwanafunzi ambaye huwa anafanya maigizo muda wake wa kupumzika, na of course tasnia hii ya comedy Maizumo inamlipa fresh, that's why anatajwa kuwa anamiliki nyumba ya kwake mwenyewe, lakini pia ada Maizumo anajilipia. Baba yake mzazi alikwisha tuweka wazi hayo yote. Okay. Na mtoto wa tano ni Kiba Junior. Kiba Junior bana, huyu ni mtoto wa King Kiba, jina lake halisia ni Samir Kiba. Okay, so Kiba Junior bana, yeye ana followers 190,000 kupitia pale mjini Instagram. Okay, so pia huyu ni mmoja kati ya watoto wenye mvuto sana, watoto wa mastaa wenye mvuto kibongobongo. That's why pia anapendwa na mashabiki na wengi wanamfuatilia, lakini pia kutokana na mzazi wake kuwa ni mtu maarufu sana Bongo. Na namba 4 imekwenda kwa Sonia. Sonia huyu ni mtoto wa Mona Lisa. Tunamfahamu bana. Na by that time kuna kipindi ambacho vita ya Ukraine na Urusi ilikuwa ikianzaanza tu, Mona Lisa alilalamika sana mwanaye kukwama huko Ukraine. Basi wengi tukamfahamu zaidi Sonia ambaye pale mjini Instagram ana followers 561,000. So ana wafuatiliaji wengi tu. Lakini namba 3 ni Paula. Huyu ni mtoto wa Kajala na P-Funk Majani. Hatutomzungumzia sana kwa sababu wengi tunamfahamu, au sio bana? Yeah, ni mtoto ambaye alishakuwa na drama nyingi sana ambazo zikamuongezea umaarufu na kumuongezea wafuatiliaji wengi sana mjini Instagram na akafikisha followers 1 million mpaka hii leo. Jina ambalo analitumia mjini Instagram ni The Real Paula Kajala. So unaweza ukapita pale IG na ukamcheki kama ukiona vipi mDM tu, kwa sababu mtoto bado ni mrembo kinoma. Namba 2 ni Dylan ama unaweza ukamwita Lion King. Noma sana. Huyu ni mtoto Diamond na Hamisa Mobetto ambaye hapo awali Diamond alianza kwa kuikataa mimba ya mtoto huyu, lakini baadaye ikabidi tu akubaliane na matokeo. Lakini mama Dangote naye pia alimkataaga mtoto huyu. That's why pia hata katika siku ya birthday yake Diamond hakumposti wala hakumfanyia party yoyote, lakini pia mama Dangote naye alikadhalika hakumposti wala kumfanyia chochote kile. So Hamisa anaonekana kutengwa hivi na familia ya Diamond Platnumz. Hiyo ipo wazi, na hii ni kutokana na pia kuwa na ugomvi na bi mkubwa Mama Dangote, na kama unavyomjua Diamond bwana, kwake yeye Mama Dangote ndo kila kitu yani. Ukitaka kumchokonoa Diamond basi wewe deal na Mama Dangote, then utaona kitakachofuata. Noma. Okay, na namba 1 ndo ambayo imesalia right now iliyokwenda kwake Tiffah Dangote. Tiffah naye pia ni mtoto Diamond Platnumz tunamfahamu, ambaye amezaa na Zari the Boss all the way from South Africa. So Tiffah huyu anaburuza kwelikweli, kwa sababu hata katika list ya watoto wa mastaa ambao wana followers wengi Instagram, Tiffah anaongoza, ana followers 3,100,000, wengi sana. Na unaweza ukamcheki pale IG, anatumia username ya princess_Tiffah. Ashakula deals kibao nyingi sana, mpaka kampuni kubwa Tanzania GSM ishai kumtumia Tiffah bana. So ni mtoto wa star mwenye ustaa wake pia bana. Hii ndo top 10 ya watoto wa mastaa wanaopendwa zaidi kibongobongo, na hii ni top 10 countdown ya The Third TV. Tafadhali subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori zote kama hizi hapa zinazohusiana na burudani.